CORD haina shida, we have no cracks. Raila is a presidential candidate, Kalonzo is a presidential candidate, Weta is a presidential candidate, na yule mmoja wetu ambaye atachaguliwa kuchukua bendera ya CORD ndiye tutafuata. Of course, I'm an interested party. Idi Amin siku moja aliulizwa, "Mr. President, why do you like blowing your own trumpet?" Amin akajibu, "It is my trumpet. Who do you expect to blow it?" So mimi nikizungumza lazima niseme ni Weta, ni Weta, ni Weta. Raila akizungumza lazima aseme ni Rao, ni Rao, ni Rao. Kalonzo akizungumza lazima aseme ni Steve, ni Steve, ni Steve. Lakini sisi ni timu, na hiyo timu ndiyo itasimama kwenda kuonana na Jubilee mundu humundu wakati ikifika, na nina hakika mambo itakuwa sawa.
Katika CORD tuko na Ford Kenya, tuko na ODM, tuko na Wiper. Hiyo ni nyumba yetu. Hakuna mtu ametuita ati ukuje hapo kidogo, hapana. Ndio niliona mwenzetu rafiki yangu akasema party leader uende Jubilee. Sisi hatuwezi enda Jubilee. Mambo ya Jubilee wakimaliza ile mambo ya ufisadi, NYS scandal watoe, wafagie, hiyo ndio tutajua haya maneno. Kwa sasa tuko na nyumba yetu na nyumba yetu ni CORD. And we are founder members. And among the three principals, all of them have an equal opportunity of becoming a flag bearer. Ikuwe Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Masika Wetangula. So in CORD, there's no discomfort. We are very comfortable. Ni kama wewe unalala kwa blanketi uko na bibi yako, na usiku baridi inakuja, bibi anavuruta blanketi huku, wewe baridi na kuchapa huku, sio pia unavuruta kwako. So that is what is happening in CORD. There is no discomfort. Watu wanalala watatu. Raila Amolo Odinga yuko hapo, Moses Wetangula yuko hapo, Kalonzo Musyoka yuko hapo. Na usiku baridi ikifika, mwingine anavuruta blanketi na shako, si pia lazima Weta ajitetea avurute kwake.